Ni Jahala sehemu ya kwanza. Nilikuahidi nitakuwa na Marcela Lungu, yeye ni afisa ustawi kutoka TAMWA, na msingi wa mazungumzo yetu siku hii ya leo tutaangalia ubakaji. Marcela, karibu sana.
Asante.
Tukizungumzia ubakaji, kwanza ukubwa wa tatizo ukoje?
Siwezi kusema kwa kiasi gani kwa sababu tunapata taarifa tu yanayoripotiwa. Kuna ambao vitendo vya ubakaji vinafanyika huko, taarifa hazifiki kwa vyombo husika. Nikimnukuu Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, swala ya think recent aliulizwa, akasema kama sijakosea, kwa siku kuna naripotiwa kesi 19 za ubakaji kwa siku. Sasa hizo sijajua utafiti ulifanyika katika eneo gani na sijajua hizo ziliripotiwa, je, ni polisi, zilifika mahakamani? Kuna ambazo watu wanaripoti serikali za vijiji na maeneo kadhaa. Lakini mimi naamini takwimu zilizotoka ambazo zilijibiwa hivyo ni kwamba kwa zile ambazo zinatolewa taarifa kwenye vyombo ofisi, kwa swala bado tatizo bado ni kubwa mno, sababu kila siku haikosekani kesi ya ubakaji kwa mtoto. Kwa hili tatizo linavyozidi kwenda linazidi kuongezeka. Na hayo tunaosema yanayoripotiwa na yasiyoripotiwa ambayo yametokea tu mtaani yanaishia kule kule.
Ni kawaida ya TAMWA kuzunguka katika maeneo mbalimbali na kugundua changamoto mbalimbali za masuala katika kijinsia, masuala ya pombe.
Ndiyo.
Kwenye hilo la ubakaji, kwa kiasi gani mmefanya kitu kama hicho?
TAMWA ilifanya utafiti kwenye wilaya 10 za Tanzania bara na visiwani, ikiwa ni mmoja wa mradi ambao ni mwendelezo wa mradi ambao upo ambao unaitwa Gewe, ambao ni mradi wa kumuinua mwanamke pamoja na kuleta usawa wa kijinsia. Moja ya tatizo ambalo limegundulika lipo kwenye hizo wilaya 10 Tanzania bara na visiwani ni tatizo kubwa la ubakaji, na mradi ulikuwepo ukaisha, na hata kwenye mwendelezo tatizo ambalo limeonekana bado lipo na linazidi ndizo hili la ubakaji. Na ukiangalia kwenye maeneo ambayo TAMWA yamepita kuangalia tatizo hili la ubakaji na ukubwa wake, unakuta vyanzo vinakuwepo bado, tunarudi pale pale elimu. Elimu bado. Lakini pia tunaangalia masuala mazima ya pombe. Mfano tunaangalia kwa upande wa Dar es Salaam, tunafanya kwa upande wa Kinondoni. Kwa upande tunaangalia upande wewe kata ya Saranga kule kote, swala la pombe lipo sana na swala la ubakaji lipo sana. Wanasema kabisa ubakaji upo sana, lakini swala kubwa hapa ni pombe. Bado unywaji wa pombe holela unachangia vitendo hivi vya ubakaji. Lakini pia tunasema mila potofu, sababu haiwezekani baba ambake mtoto wake. Yaani inakuwaje hapo? Yaani baba anambaka mtoto. Lakini pia tunasema hakuna ulinzi wa mtoto kuanzia, kwa sababu kuna watoto ambao wanabakwa mashuleni. Leo nenda mashuleni fanya research, utagundua ni watoto wangapi wamefanyiwa hivi vitendo lakini hawajasema. Kwa hiyo bado ulinzi na mtoto wa mtoto hamna. Masuala mazima ya elimu, mila potofu, masuala mazima ya unywaji wa pombe kuliopitiliza, na hatuna sera ya pombe inayozuia hivi vitu. Bado tunatumia sheria ndogo ndogo. Kwa hiyo bado ile tatizo ni kubwa sana.
Ni ubakaji unatokea kwa watu aina gani? Watoto peke yao?
Mara nyingi ukiangalia sheria ya ubakaji inasemaje, ina define kwamba kunatokea kwa wote. Lakini tunasema kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 ambaye anakuwa termed ni mtoto. Kwa wakubwa inatokea, lakini kwa wakubwa sio kwa sana kama watoto kuanzia tunasema chini ya miaka 10. Chini ya miaka 10 ni wengi sana. Unaweza ukaangalia hapo age kuanzia miaka 10 kushuka chini ndio watoto wengi ambao wanafanya vitendo vya ubakaji. Umri kuanzia miaka 11 kwetu 14 hapa inakuwa mara nyingi wanafunzi wako shule, wanafunzi wa shuleni. Mara nyingi wanakuwa wanawalaghai watoto, hawaendi shule. Kijana anaanza mahusiano na mwanafunzi tayari, kwa sababu hiyo kisheria ni ubakaji. Kwa hiyo inakuwa hivyo, lakini watoto wengi chini ya miaka 10 wanafanya vitendo vya ubakaji.
Nyinyi mnafanya nini sasa TAMWA?
TAMWA kama TAMWA, ukiacha kwamba tuna kituo cha usuluhishi ambao kipo pale ambao tunatoa msaada wa kisheria pamoja tunatoa na ushauri unasihi kwa hawa watoto, kwa sababu hawa watoto nafikia sisi mahakamani hawawezi kuongea. Kwa hiyo wanaletwa pale TAMWA. TAMWA tuna pale tuna washauri wako pale ambao tunakaa na watoto, tunahakikisha mtoto akienda mahakamani ataweza kusimama na kuongea ushahidi. Mtoto akija pale TAMWA ataweza kupata ile confidence ya kuweza kuongea kile exactly kilichotokea, kwa sababu mwisho wa siku mtoto lazima aende mahakamani atoe ushahidi. Lakini pia tuna wanasheria pale TAMWA ambao wanahakikisha kwamba kila kesi inaposomwa mahakamani, kama kesi imefika kwenda mahakamani, basi mwanasheria wetu anaenda pale kuobserve ile kesi inaendelea. Ninapotuona kwamba hii kesi haiendi sawa, basi TAMWA tutahakikisha kwamba hapana, tutamfuata mhusika kwamba sisi ni TAMWA tuna observe hii kesi na tumeona kuna mapungufu 1 2 3. Kwa hivyo ndivyo TAMWA tunafanya kwa upande wa kituo cha usuluhishi kwa masuala mazima ya ubakaji. Lakini pia tunatoa elimu. Elimu tunatoa kwenye vyombo vya habari, lakini pia huwa tunatoa elimu, tunaenda kabisa kwenye maeneo husika.
Mwezi uliopita tulikuwepo upande wa Mvumero Turiani, tulikuwepo upande wa Ruangwa, Newala pamoja na Lindi, pamoja na Kitunda na Kivule. Huko TAMWA iliweza kukutanisha, tunasema kule tuna kamati ambayo tumezitengeneza za kupinga ukatili wa kijinsia kwenye ngazi ya kata. Iliweza kukutanisha kamati pamoja na vyombo vya habari kuongelea haya maswala, hasa maswala haya yaliyoibuka ambayo ni ya ubakaji ambayo yanaendelea kuwa ni kwa wingi, kuangalia ni jinsi gani sasa mwananchi wa kawaida akisikia kwamba kuna mtoto amebakwa anatumia chombo cha habari kutoa taarifa. Akiona mtoto wako amebakwa, kesi amepeleka polisi, kwamba hakuna haki inayotendeka, atafikiriaje kwamba nitumie chombo cha habari kuwa ni sehemu yangu ya kwanza kupaza sauti? Kwa tuliwawezesha wananchi hawa ambao ni kuanzia ngazi ya kata kupata hiyo empowerment kwamba ninaweza kutumia chombo cha habari kufikisha sauti yangu. Hiyo ni moja kazi ambayo kama tunafanya. Lakini pia tunapigia kelele hizi sheria, tunataka mabadiliko ya sheria, tunaangalia zaidi. Mimi sio mwanasheria, kila at least ninafahamu kwa uelewa wangu wa kazi yangu. Tunaangalia sheria hii tunasema ya Tanzania Evidence Law, sheria ya ukusanyaji wa ushahidi, sheria ya ushahidi. Sisi kidogo tunaiona ina shida kwa sababu kesi za ubakaji ndio hapo ambapo sisi tunakwama. Ndio hapo ambapo sisi TAMWA akija mtu kwa tunafuatilia kesi, mwisho wa siku tunaambiwa haiwezekani mnaripotia kesi za watoto 60, ni mtoto mmoja, mtu mmoja wawili waonekane kwamba wamefanya hilo kosa. It is not true. Haiwezekani kati ya watoto 60 watoto 50 na wote waseme uongo. Sisi tunaona hapo tayari kuna shida iko sehemu. Kuna udhaifu kwenye ukusanyaji wa shahidi. Udhaifu unatokea kwa sehemu zote mbili. Kwa mhusika anayetoa taarifa, anayeripoti, namaanisha mzazi wa victim, lakini pia kwa mhusika anayepokea, anayetakiwa kuhakikisha hii haki imetendeka. Naanzia kwa sababu mtu anapata taarifa anaanzia polisi, kuanzia ngazi ya polisi, kuanzia ngazi ya upande wa daktari ambaye anatakiwa pale. Daktari sasa yeye ndio ushahidi wake ni muhimu sana. Endapo tu daktari pale ataandika ushahidi ambao sivyo, basi ile kesi hamna. Mwanasheria serikali akipitia faili, mwanasheria serikali akipelekewa na mpelelezi, akiona kabisa hili faili ushahidi ulioandikwa hapa hakuna ushahidi wa kujitosheleza kupeleka mahakamani, mwanasheria serikali atarudisha, ataandika no case. That means ile faili itatupwa. Sasa ni tutafika wapi kama watu wanabaka, mwisho wa siku ni wachache wanafikishwa mahakamani na wanahukumiwa sahihi? Bado kuna tatizo.
Kumekuwa na changamoto ya usiri kwenye matukio kama haya, kuanzia kwenye ngazi ya familia, lakini hata watoto wenyewe. Kwa kiasi gani mnafanya jitihada za kuhakikisha mna
Ni elimu, tunatoa sana elimu, lakini kingine tunasema kwamba hata jirani akisikia, njoo tuambie TAMWA, sisi tutamfuata mzazi, kwa nini mtoto wake kafanyia vitendo hivi hauripoti? Basi sisi kama TAMWA tutairipoti hii kesi, kwa sababu ni ulinzi wa mtoto ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa sisi kama TAMWA tuna jukumu la kulinda mtoto, hasa mtoto wa kike. Kwa hiyo tukipata taarifa baba amebaka mtoto, lakini mama, hizo kesi huwa tunazipokea, lakini mama ameamua kunyamaza, anasema mimi nitaishiriki na mwingine, mpaka anahama kabisa, anamficha mume wake.
Analinda ndoa yake.
Yes. Sasa hilo tayari ni tatizo, kwa sababu hata sheria inasema hata mzazi anaweza kushtakiwa, kwa sababu kumbuka ule mtoto ni minor, hawezi kufanya maamuzi mwenyewe, lazima mzazi au mlezi amuongoze. Sasa endapo mzazi hamuongozi kuhakikisha kupata haki yake, sisi kama huwa tunaingilia kati kuhakikisha hapana, haiwezekani. Tunapata taarifa hii, tutachunguza kwa mzazi, kila sehemu tunashirikiana vizuri sana na dawati la jinsia na watoto maeneo yote kuhakikisha kwamba hii kesi inafika mahakamani.
Kutuzungumzia mahakama zetu za Tanzania, unafikiri zina mazingira rafiki ya kumfanya mtoto awe huru, awe na ujasiri wa kutoa ushahidi?
Hilo ni tatizo jingine ambalo lipo, ingawa wenyewe wanasema kwamba wanadai afisa ustawi wa jamii anakuwepo pale, lakini inaendaga mahakamani ukimkuta afisa ustawi wa jamii ni mmoja kwa 100, lakini wapo wengi sana. Jukumu aliyopewa afisa ustawi wa jamii ambaye ameajiliwa na serikali ni kuhakikisha kwamba kesi yoyote ya mtoto inayoripotiwa kituo cha polisi eneo lake la kazi, kwanza yeye taarifa anaipata. Afisa ustawi wa jamii siku ambayo mtoto anaenda kutoa ushahidi anatakiwa awepo pale. Yeye ni kama mshauri unasiwa yule mtoto, kumfanya mtoto ajisikie kwamba naweza kuongea. Ushawahi kupata kesi mtoto haongei, anasema namuogopa hakimu na yale mavazi yake. Ushawahi kupata kesi mtoto anasema kwamba namuogopa polisi mahakamani. Sijui unaona tatizo. Lakini tunasema kwamba je, hizi mahakama ni rafiki? Wanasema kwamba ipo, kwamba huwa wanasema ni ikiwa iko hivyo basi kuna mazingira ambayo wanasema kwamba inakuwa ni closed court, kwamba anakuwa ni watu wachache tu mtoto aongee, lakini bado kwenye ile watu wachache kuna watoto ambao sisi tunapata taarifa hawaongei. Unakuwa mtoto mwingine mpaka anakwambia Ukija mahakamani nikikuona umekaa pale nitaongea. Kwa hiyo sisi kama TAMWA tunaenda mahakamani, mtoto tu akuone uko pale, I feel safe, aweze kuongea. Kwa hiyo bado mazingira rafiki kwa kweli bado yapo, lakini kwa kweli yaimarishwe. Mimi nalia na maafisa ustawi wa jamii, hii ni kipengele chao, wahakikishe kwamba mazingira rafiki kule yanajengwa. Kila kesi ya mtoto anaenda mahakamani, afisa ustawi wa jamii ahakikishe yuko pale kumsaidia mtoto kuweza kutoa taarifa.
Tuzungumzie pia changamoto ya mila potofu. Hii liko maeneo gani? Sababu ukizungumzia mila potofu wengi wanaweza kufikiria ni maeneo ya vijijini huko.
Kwanza ubakaji upo sana mijini. Kwa kweli ukiongelea vijijini ubakaji uko katika I mean, kidogo sana.